Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Neema, swali lako ni namba 242.
Namba 242, naomba lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti uzalishaji wa madeni kwa watumishi, ikiwemo malimbikizo ya mishahara kwa kujenga mfumo mpya wa taarifa ya kiutumishi na mishahara, yaani HCMIS, ulioanza kutumika mwezi Mei mwaka 2021, ambao umeweza kudhibiti uzalishaji wa malimbikizo mapya ya mishahara. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hiyo, kuanzia mwezi Mei 2021 hadi sasa, serikali imelipa madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 132,611 yenye thamani ya shilingi bilioni 211, bilioni 219.7. Aidha, serikali inatoa wito kwa waajiri wote nchini kuhakiki na kuwasilisha taarifa za madeni ya watumishi kwa ajili ya utaratibu wa uhakiki na malipo.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanza kulipa madeni. Nilitaka kujua mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnamaliza madeni yote? Mpaka lini mtakuwa mmeweza kumaliza madeni hayo? Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, swali la pili, walimu wanalipwa madeni yao kupitia halmashauri. Je, Wizara ya Fedha imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inapeleka fedha hazina ili ziweze kufika kwenye halmashauri zetu kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, juu ya serikali imejipanga lini kumaliza madeni, nataka nilihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali kwa mujibu wa taarifa na taratibu ambazo tumejipangia, tunataka tuhakikishe kwamba madeni haya walimu ikiwezekana hata leo yaishe yote. Sisi kwetu kinachotukwamisha ni wale waajiri ambao hawaleti taarifa kwa wakati, na ndio maana wakati najibu swali la msingi nilisisitiza kwamba serikali inatoa wito kwa waajiri wote nchini kuhakiki na kuwasilisha taarifa za madeni ya watumishi wa umma ili serikali iweze kuwalipa. Mheshimiwa Spika, nataka kushukuru wewe lakini kulishukuru bunge lako kwa sababu kila tunapoleta maombi ya bajeti kwa ajili ya malipo ya malimbikizo ya madeni yanatokana na kazi za kitumishi, mmekuwa bunge lako linatupitishia na hivyo kutuwezesha kuweza kulipa. Narudia tena, wabunge wenzangu, tuendelee kuwakumbusha waajiri wenzetu, hasa wakurugenzi wetu katika halmashauri zetu, kuendelea kuwasilisha taarifa zinazohusu madeni ya watumishi ili tuweze kutatua kilio hiki cha watumishi. Kuhusu swala la pili, juu ya Wizara ya Fedha imejipangaje? Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha imekuwa inaleta fedha kwa wakati, na kila tunaposema kwamba tunahitaji kulipa imekuwa inafanya hivyo, na ndio kupitia mfumo huu wa HCMIS, Mheshimiwa Spika, fedha zinakuja na madeni katika zile taarifa yanalipwa. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, swali la nyongeza. Kuna ndugu zetu wanajeshi waliopigana na kulinda taifa hili hasa kipindi cha mwaka 78 79 kule Uganda. Ni lini tutawalipa stahiki zao wale ambao wanadai mpaka sasa?
Hebu rudia swali lako.
Mheshimiwa Spika, kuna ndugu zetu wanajeshi waliopigana vita ya Kagera Uganda ambao bado wanadai stahiki zao. Ni lini serikali itawalipa hao wanajeshi wetu?
Mheshimiwa Mbunge, nadhani hilo nilishawaagiza serikali wafanye utafiti wa jumla ili watuletee. Kwa hiyo bado wanaendelea nalo, nadhani wakishahitimisha watalileta, kwa sababu hao Hao watu tujue kama kipo wanachokidai ama vyote walishalipwa. Na kama unataka kuuliza tena kama swali la msingi unaruhusiwa. Lakini kwa maana ya majibu yake tunasubiri serikali kwa sababu bunge lilishatoa maelekezo kwa serikali kulifanyia utafiti jambo hili ili tujue kama wapo ambao tunawadai au hapana, ili majibu watakayoyatoa yawe kwa hao wote wa nchi nzima. Kama walishalipwa wote iwe walilipwa wote. Na kwa muktadha huo ilibidi ajibu waziri wa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Kwa hivyo unaweza kulileta kama swali la msingi. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kada ya manesi ni kada ambayo inadai madeni mengi sana, hasa fedha za ziada kwa kufanya kazi za ziada. Ni lini serikali itahakikisha manesi hawa wanapata fedha kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Kagenda kama ifuatavyo. Sisi ndani ya ofisi ya Rais Utumishi tunafanya kazi kwa taarifa. Naendelea kusisitiza tena kama nilivyoeleza katika jibu la msingi. Madeni yote yanayodaiwa na watumishi wa umma naomba yawasilishwe katika ofisi yetu mapema iwezekanavyo ili tuweze kuyalipa.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itawalipa madeni yao wakufunzi wa vyuo vya ualimu? Madeni yao yameshahakikiwa na yanajulikana, lakini bado hawajalipwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama italipendeza bunge lako, naona taarifa za kundi fulani wanadaiwa, mara kundi fulani wanadaiwa, mara kundi fulani linadai zimekuwa ni nyingi sana. Niombe sana waheshimiwa wabunge, sisi pamoja na kazi yetu ya kibunge ni wakubwa katika maeneo yetu, ni viongozi katika maeneo yetu. Hebu tutumie nafasi hizi kuleta taarifa hizi pia ndani ya ofisi zetu. Tunayo nafasi kama viongozi ndani ya umma kuzileta taarifa na ofisi yetu mkaidai matokeo ya taarifa hizo. Lakini sisi, narudia tena Mheshimiwa Spika, kupitia mfumo wa HCMIS tumeendelea kukusanya taarifa za madeni zinazodaiwa ndani ya serikali na tumeendelea kulipa kutokana na uwepo wa fedha zinazotengwa na bajeti ambayo inapitishwa na bunge lako. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na bunge lako, serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, iko kwa ajili ya kuhakikisha haki ya watumishi wa umma inapatikana kwa kulipa madeni yao ndani ya muda. Niendelee kusisitiza tena na kutoa wito kwa waajiri, leteni taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema wabunge wanaweza kupelekewa hizo taarifa za yale madeni, alafu wabunge wazilete kwako, ama nimeelewa vizuri? Ili maana umesema kama bunge itatupendeza, ili bunge sasa lifanye maamuzi kuhusu jambo hilo.
Mheshimiwa Spika, labda Mheshimiwa Spika, labda naweza kuwa Kiswahili changu cha Kibagamoyo hakijaeleweka, lakini ninachomaanisha kusema ni kwamba sisi kama wabunge ni viongozi katika umma wetu. Kwa mfano, yako madeni ya walimu yaliyozungumzwa hapa. Walimu hawa tunafanya nao kazi kwenye halmashauri zetu. Sisi tunaye mtu ambaye ndiyo mkuu wa utumishi wa walimu pale ndani ya halmashauri yetu, kwa mfano mkurugenzi, ambaye taarifa za watumishi wote na madeni yote anayo yeye. Kupitia yeye zile taarifa tukimuomba au tukamwelekeza azilete kwa ofisi ya katibu mkuu utumishi, madeni hayo yote yatatambulika, yatalipwa. Lakini kama tutakuja bungeni hapa, kila mtu ana taarifa zake yeye mwenyewe anavyozijua, kwa kweli Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajikuta mwisho wa siku tunaweza tusiutendee umma au ikawa kila siku tukija hapa tunasema taarifa mpya.
Sawa, umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka. Lakini mheshimiwa, umeeleweka, ila serikali ina utaratibu ambao mnao wa kupokea hizo taarifa kama ulivyosema kutoka kwa mkurugenzi.
Ni kweli
Taarifa utakazoletewa hapa na wabunge, kwenye jibu lako nimekusikiliza. Sehemu ya kwanza ni hiyo ya wabunge. Ya pili umesema kulingana na fedha ambazo zinakuwa zipo kulingana na bajeti ambayo tumetenga.
zimetengwa budget, ni kweli.
Kama hivyo ndivyo, maana yake wako watu ambao huenda wanadai na wabunge pengine wameshaleta ofisini na hawajalipwa kwa sababu fedha zao hazijatengwa, ama Jibu lako ni kwamba watumishi wote wanaodai fedha zao zipo, yaje tu majina yao watalipwa. Jibu lako kati ya hayo mawili ni lipi? Kwamba bajeti haitoshi ama ipo tulete tu hayo majina?
Mheshimiwa Spika, upangaji wa bajeti unaendana na maombi yanayoletwa. Kwa mfano, mwaka huu mmetupitishia bajeti, inatokana na maombi ambayo yameletwa kwa taarifa zilizokusanywa. Sasa unaposikia taarifa zinakuja kama mpya, ndizo ambazo natoa angalizo au maelekezo ya kwamba wabunge tusaidiane pia kuzungumza na mamlaka za uajiri ambazo sisi tunafanya nazo kazi. Na hapa nimekusudia kuzungumza,
Mheshimiwa Naibu Waziri, majina yakiletwa fedha zipo.
fedha zipo zimeshatengwa kwa ajili ya malipo yao.
Haya, waheshimiwa wabunge, pelekeni majina, fedha zipo. Serikali iko tayari kwa ajili ya kuwalipa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, jamani, naona kuna minong'ono. Mheshimiwa akasema mpeleke majina. Kama mtakuwa hamjalipwa hayo majina mliopeleka ndo mtakuja hapa ndani muulize. Kwa hiyo maana yake hayo mambo mnaosema kachukueni kwa wakurugenzi, mpelekeeni mheshimiwa, alafu madeni yalipwe. Maana naona mnaendelea na minong'ono tena.